Ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si ati tulifanya kimsa, tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi, na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu yote, mtu mmoja, yani one person. Kwa sababu ya your greed unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, hati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Hiyo wewe ni kiongozi wa Kenya, mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa? Sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Eh? Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha wa Kenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Eh? Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya. Na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa, si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu yote, mtu mmoja, yani one person. Kwa sababu ya your greed unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, hati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Hiyo wewe ni kiongozi wa Kenya, mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa? Sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Eh? Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha wa Kenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Eh? Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya.